Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Novemba 14 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia apongezwa nguzo 4 kuijenga nchi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika 566,840 kuanza mitihani kidato cha 4 leo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo ng'ara uteuzi uongozi CCM, habari katika ukurasa wa pili. Waliokufa ajali iliyoua 6 Dodoma watambuliwa, habari katika ukurasa wa pili. Kijana uawa kwa bomu kilabuni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bunge wakandarasi miradi mikubwa waisaidie jamii, habari katika ukurasa wa 7. EAC Tshisekedi kujadili amani ya DRC, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake mbele limeandika makala maalum ya ziara ya Rais Samia China, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Mwananchi mikononi mwangu yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Matumbo joto ni wahusika ajali ya Precision kufuatia kikao cha dharura baraza la mawaziri Dodoma leo. Wasomi wataja hatua zinazopaswa kuchukuliwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika chekeche CCM la acha maumivu kwa vigogo, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili. Nekta yaonya wizi kidato cha 4, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kikokotoo cha vuruga mkutano wa CWT PSSSF, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika waliokosa mikopo HESLB kujaribu fursa ya rufaa, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Majira mikononi mwangu lenyewe husema ni gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kidato cha 4 kibaruani leo, ni jumla ya watahiniwa 566,840. NECTA yatoa onyo kali kuhusu vitendo vya udanganyifu, wasimamizi wahimizwa uaminifu, uadilifu. Habari katika ukurasa wa 4. Samia kuteta na mabalozi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Polisi watumia mabomu kudhibiti uporaji ng'ombe Chauru, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika HESLB yafungua dirisha rufaa mikopo ya elimu ya juu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika askofu atoa ushauri zawadi kwa Majaliwa, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kokoto mafao bado kala moto, mkutano wa mashauriano wavunjika, wajumbe wataka waziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maji yageuka fursa na maumivu wa kazi da, habari katika ukurasa wa pili. Ajali ya basi ilivyoua watu 6 kujeruhi 22, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika maji ya bahari yanavyovamia visiwa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe yaliyomo limeandika Tundu Lissu asiendelee kuwa mkimbizi Ubelgiji, habari katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa 9 wa gazeti hili limeandika TAKUKURU yarejeshwa fedha zilizofujwa, CCM yateua wagombea wa nafasi nyeti, habari katika ukurasa wa 25. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumatatu ya leo. Upata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM yaani kawagombea uongozi mkoa Jumuiya Taifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Meli ya watalii 1000 yatia nanga Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia mabalozi kukutana Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. HESLB yafungua dirisha la rufani, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika ajali ya ua 6 22 wajeruhiwa. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Korti yatengua kifungo cha miaka 30 kwa jiji. Wataalamu watua kuichunguza Precision iliyopata ajali Bukoba. Wanafunzi 566,840 kidato cha 4 kuanza mitihani. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uvamizi mifugo bonde la Ihefu, ng'ombe 433 wapigwa mnada. Mifugo hiyo ni ile iliyoingizwa kinyemela usiku katika bonde la Ihefu Usangu lililopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Mahakama ya wilaya Mbarali ya hukumu wapigwe mnada wa hadhara. Tangazo mnada latolewa. Wahifadhi wa mazingira wasema juhudi ya pamoja inahitajika haraka uliokuwa bonde hilo na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari inatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga saluti, Diarra atawala show, Kinda Mzize atuma salamu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 1 Kagera Sugar 0. Gazeti hili limeandika akili kubwa yaibeba Simba, hesabu kali za pangwa kibabe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Edo Kumwembe kichekesho kufungiwa Aziz Ki na Chama, Mbombo amshtua kali. Habari katika ukurasa wa 3. Sako Banda waletewa fundi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtibwa yavurugwa ukuta, tetesi za usajili, hadithi ya kichaa cha mapenzi, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ijayo Alhamis Novemba 27, Yanga vs Singida, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara kesho Jumanne ni Azam vs Ruvu Shooting, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.